Kamishna msaidizi wa uhifadhi katika hifadhi ya taifa ya Kitulo, sasa hivi mna mkakati mkubwa sana wa kuhakikisha kwamba hifadhi za kusini nazo zinapanda chati katika nchi yetu. Labda tuambie mpaka sasa hivi hifadhi yetu ya Kitulo imefikia hatua gani?
Kwa jina naitwa Theodora Aloisi, kamishna msaidizi kama ulivyosema. Sasa hivi TANAPA kwa ujumla ina mkakati mkubwa pamoja inaungana na serikali kuhamasisha utalii nyanda za juu kusini, ambapo TANAPA imegawanya hifadhi zake. Hifadhi za taifa za nyanda za juu kusini tuna hifadhi tatu ambazo ni Ruaha ambayo ni hifadhi kubwa kuliko zote Tanzania. Alafu kuna hifadhi ya Katavi pamoja na hifadhi ya Kitulo. Tumepanga mikakati hiyo ya kuna nini kwa sababu tunaweka sana juhudi kushirikiana na wadau mbalimbali ambao watawezesha ili utalii uweze kufanikiwa. Unajua maeneo ya kule, ili utalii ufanikiwe lazima tufanye kazi kwa pamoja. Lakini nikizungumzia kwa hifadhi ya taifa Kitulo, hifadhi ya taifa Kitulo ina umuhimu wa kipekee. Kwanza ina vyanzo vya maji na vyanzo vyake vinaenda mpaka mto mkuu wa Ruaha ambako vinapita maeneo mbalimbali Mbarali watu wanalima mpunga. Ndio maana nikasema lazima tushirikiane na wadau mbalimbali. Yanaenda Kidatu, yanaenda Mtera, lakini sasa hivi yanaenda mpaka Mwalimu Nyerere nani hydraulic power kule ambako tunaenda kuwekeza nani chanzo kikubwa cha umeme. Hivyo ni jukumu letu kutunza lile eneo, na kuna watafiti waliona hili eneo ni la muhimu sana, ndio maana likapendekezwa basi lifanywe kama hifadhi za taifa. Kama tunavyofahamu hapo mwanzo lilikuwa shamba la walikuwa wanafuga kondoo na lilikuwa ni shamba la ngano, lakini baadaye likapelekwa likawa shamba la mifugo. Baadaye ikaonekana kwamba ni muhimu basi hilo eneo likahifadhiwa kwa sababu kuna vyanzo vya maji ili liweze kuhifadhiwa kwa nani zaidi. Lakini ukienda kwa undani zaidi, hifadhi ya Kitulo ni ya kipekee, na lazima niseme hivyo kwa sababu kwanza ni kama ukiwa kule ina altitude ya juu ambayo inaanzia 2500 mpaka 3000. Ina maana kwamba kama uko Kilimanjaro huko unaanzia Mandara ambako hawakai watu. Kwa hiyo ni sehemu ambayo pekee watu wanakaa uwanda wa juu kwenda hiyo mikoa yote ya Njombe. Kwa hiyo hifadhi ya Kitulo pia ina umuhimu kwa sababu ukienda kule unakuwa kama uko Ulaya, asubuhi unapata baridi na inaenda centigrade mpaka 8 sometime kwa nani negative 8, negative 8 wakati wa baridi. Hivyo tunaona kwamba hata wageni wanapokuwa kule wanaenjoy, kuna hali ya hewa ambayo ni tofauti. Vile vile utalii wetu sisi ni wa maua. Hapa Tanzania huwezi ukapata hifadhi yoyote ambayo ina utalii wa maua, ambao kipindi cha maua, msimu wa maua unaanza mwezi Aprili mpaka unaanza mwezi Novemba mpaka Aprili. Kwenye miezi hiyo utaona utalii nani, utaona lile carpet la maua mbalimbali ambazo ni orchids. Tuna orchids zaidi ya species 45, na katika hizo 45 species 30 zinapatikana Tanzania na ni ambao ni Kitulo na Mporoto, lakini katika hizo species 3 zinapatikana Kitulo peke yake ambazo ni endemic species tunaita kitaalamu. Kwa hiyo hifadhi ya Kitulo ina umuhimu wa pekee, lakini hizo orchids ni nyara ya serikali ambayo pia of course inapatikana maeneo mengine ya nje, lakini tunatakiwa tuihifadhi sana kwa sababu ina soko kubwa. Zambia wanaitumia kama chakula muhimu sana. Kuna aina ya hizo orchids zinatumika, hivyo ni jukumu letu kuzilinda na kujivunia. Kwa hiyo kwa maana hiyo tunajipanga watu waweze kutumia na kuona kwamba hizo orchids ni za muhimu sana. Kwa hiyo tunajaribu pia kuwaelimisha wanakijiji. Kama unavyojua utaratibu wa TANAPA inatumia kitengo cha ujirani mwema, kwa sababu tunafahamu hakuna uhifadhi bila watu, na watu ndio wanasababisha tuhifadhi. Kwa hiyo kwa sababu tunahifadhi kwa watu ili kizazi kijacho kiweze kukuta hizi rasilimali tulizonazo na ikolojia yetu. Kwa hiyo lazima tuwashirikishe jamii. Kwa hiyo jamii wanashirikishwa kupitia kitengo cha ujirani mwema. Tumekuwa tukiendelea kutoa elimu, na sasa hivi TANAPA ina mkakati mzuri sana kwa sababu sasa hivi TANAPA inasaidia vijiji vya jirani kuanzisha miradi midogo midogo kama ulivyosikia katika kongamano hili wamekuwa wanasisitiza, lakini sisi TANAPA tulishajikita, tuliona kwamba miradi tu ya kujenga ile ya jamii, shule, nani hii na zahanati haitoshi, lakini tumeenda mpaka kwenye miradi ya jamii. Lakini ukienda kwenye vivutio, kuna vivutio vingine bali na kapeti la maua, kuna safari za miguu ndefu na fupi, vile vile kuna kuendesha baiskeli, vile vile kuna kupanda mlima, kuna mlima mrefu Mtorwi ambao ni mrefu watu wanaweza wakapanda. Vile vile kuna maporomoko ya maji na safu za milima mbalimbali. Kwa hiyo hili eneo ni zuri, unaweza ukafanya activity tofauti. Ukiacha na hilo, kuna milima ya Livingstone. Kule milima ya Livingstone utakuta imefunika vizuri eneo lile, tumepakana na wenzetu wa Rungwe ambako kuna mlima pia mrefu. Kwa hiyo Eneo hilo ni la muhimu sana, linahitaji lihifadhiwe ili watu wa Tanzania waweze kuenjoy. Lakini sisi kama TANAPA bado tunajiunga na wanakijiji, tunaangalia kuna fursa zimeonekana jirani kama hizo pillars ziko Matamba na zenyewe tunategemea kwamba watu wataendelea kuzitumia. Pia vijiji vya jirani wana zile ngoma zao za asili. Sasa hivi tunataka tukiacha tu kutegemea mila moja. Kwa hiyo na wao wameandaa ngoma zao, mtaona baadaye watakavyokuwa wanahamasisha kwa kuwatumia wao waweze kuona zile faida za kuwa na utalii kule kwetu. Lakini ukiacha na hayo, hifadhi ya Kitulo kwa kweli kwa sasa hivi tuna changamoto na tunashughulika nazo, hasa changamoto ya barabara, miundombinu na sehemu ya malazi. Kwa hiyo tumejikita huko, tuna banda mbili sasa hivi na tunajenga ya tatu, lakini bado tunaendelea na ujenzi mwingine, tunajenga dining hall pamoja na jiko na banda nyingine ambayo iko katika hatua nzuri tu. Kwa hiyo tuna imani baada ya muda mfupi wageni watakuwa wengi na watu wataenjoy. Hivyo tunawakaribisha Watanzania. Na ukiangalia gharama zetu sisi sio kubwa sana. Kwa mtu mzima anaingia kwa shilingi 5900 tu, na kwa watoto ni shilingi 2300. Hivyo tuna imani kwa kiwango hicho watu wote wanaweza wakaja. Lakini la kufurahisha zaidi, mapokeo ni makubwa kwa sababu pia vijiji jirani wamekuwa wakija kwa ajili ya kucheza nani, wanakuja kwa ajili ya kupiga picha za harusi. Kwa hiyo imeonekana ni kivutio pia, watu wanaweza wakapiga picha za harusi. Bali na hapo kuna wenzetu majirani, bali na pillars kuna daraja la Mungu liko maeneo ya Kiwila. Pia kuna famu safari ambazo tunazisema zile, wanaweza wakaenda wakaangalia kokoa, kuna kilimo cha mpunga, kuna kuna kijungu, kuna nyumba mwitu Njombe. Kwa hiyo kuna vivutio na kuna jiwe lenye ramani ya Mungu pale Njombe. Tuna vivutio vingi ambavyo siwezi kuvimaliza. Sasa ni wakati mzuri tuweze kushirikiana na wadau mbalimbali ili tuweze kuvipanga vivutio, ile mgeni anapokuja kama ana siku tatu anaweza akatumia zile siku tatu bila kupata usumbufu wowote.
Labda unisaidie kwa kutumia lugha nyepesi kidogo. Umezungumza pillars, ukazungumza nafikiri daraja la Mungu na jiwe la Mungu. Sasa najua kwamba mtazamaji angependa kufahamu kwamba hivi vitu ni vitu gani.
Daraja la Mungu ni daraja ambalo limepita kwenye mto, halijajengwa, ni daraja la asili ambalo lipo. Kwa hiyo hilo halikujengwa na mtu yoyote isipokuwa ni uumbaji wa Mungu tu. Ilitokea kwamba maji yanapita chini ya mto na kwa juu kuna daraja. Ambao madaraja ukienda mbali hata ndani tunayo, lakini hatujaweza tu kuyaweka vizuri. Lakini ukienda kwenye kuna kijungu ambacho ni of course ni mambo ya biology kimetengenezwa, hicho kijungu kina maji yanazunguka ukienda pale. Kwa hiyo ni kivutio kingine wageni wamekuwa wakienda kuangalia. Kwa ajili ya kukuza utalii hatujaishia hapo, tulifanya reintroduction, yani kuwarudisha. Hatuwezi kuleta wanyama wapya wale waliokuwepo zamani. Kwa hiyo mpaka sasa tumeweza kuleta baadhi ya pundamilia kama 30 na swala. Kwa hiyo wale swala tuliwaleta kule ndani kama kivutio cha wageni, kwa sababu pia wageni wengi ilionekana wanahitaji kuona wanyama.
Wanahimili baridi la kule Kitulo, maanake umetueleza kwamba sasa hivi linakwenda hasi 8 ama negative 8. Au wanyama wanaweza kuhimili kiwango iko cha baridi?
Wanyama hawajaletwa muda mrefu, lakini mpaka sasa hivi maendeleo ni mazuri, kwa sababu kama swala wameshaanza kupata watoto. Isipokuwa pundamilia ndio bado hawajaanza kupata watoto, lakini wapo, ila wanapenda kwenda maeneo ambayo yana joto. Kwa hiyo ukienda kutokana na jiografia ya eneo la hifadhi ya Kitulo, maeneo yenye makorongo ndio yana joto. Kwa hiyo tunaona wanaendelea vizuri. Kwa hiyo tunajipa muda tuweze kuona maendeleo yao zaidi.